Unaposema mtetezi wa mama, sio kwamba kweli eti mama anahitaji kutetewa. Kwa kitu gani? Mama anatetewa kwani mabarabara yapo, maji yapo, na juzi katoa fine kwamba maji bure, wanaodaiwa madeni yale yafutwe kwa Watanzania wote, hospitali afya ya mama na mtoto ipo. Mtetezi wa mama wasitafsiri watu wa nje kwa namna wanavyoijua wao kutumaanisha kama sisi nao ni chawa. Hapana. Sisi ni watu wazima wenye watoto, familia, baba, mjomba na anko nyumbani. Hatuwezi kuwa chawa. Sisi ni watu ambao tunahitaji kuishi kwenye taifa lenye amani, utulivu, mshikamano na kujenga muungano wetu. Na hii lote linafanywa na mtu mmoja tu, Samia Suluhu Hassan, akiwa anaungana na makundi ya wapenda amani kama mtetezi wa mama. Kwisha. Sisi hatuko katika dunia ya kumpamba mtu. Isifike mahala tukatukanwa watu wazima hapa, mkaambia nani mtetezi wa mama, wale chawa tu. Hamna, sisi sio chawa mama. Sisi ni wapenda amani katika taifa hili. Ingawa hatuna hela, maskini, lakini kama tunaishi katika taifa lenye amani, sisi ni watetezi wa mama. Mama ongea na mwanao ni mtetezi wa mama. Mtetezi wa mama na mama ongea na mwanao ni baba mmoja mama mmoja. Viongozi wa watetezi wa mama, mnatakiwa muwe na akili sana kuongoza wanachama wenu. Mazuri yachukueni na mumtangulize Mungu, mabaya yaacheni na muyatupe jalalani. Mheshimiwa mgeni rasmi, hiki kikao ni cha kwako. Nilisema niongee mambo matatu. Cha kwanza, sisi Mama Ongea na Mwanao kama taasisi leo tumekaribishwa kwenye shughuli ya mtetezi wa mama. Wametuunganisha kuwa ndugu, kuwa kitu kimoja, na hii tuna imani kabisa, na nakuahidi Mheshimiwa mgeni rasmi, nitaungana nao kwenye jambo lolote wanapohitaji support yangu. La pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, tusiingize siasa, uongo, uchonganishi kwenye vitu vya msingi kama hivi. Kwa hawa watu ninaowaona wakijenga chombo chao imara, hakuna mtu atakuwa na njaa hapa. Sio kwamba viongozi watakuwa na fedha ya kuwapa hawa. Mimi naamini, nataka niwaambieni nyinyi leo, mimi naamini matokeo ya maisha yangu sio kuwa na hela, ni connection ya watu walionizunguka. Ukiwa na watu, katika watu utapata fedha, katika watu utapata ajira, katika watu utapata mwongozo wa maisha. Mimi na mgeni rasmi hapa tuna sifa moja, nikikosewa ana nafasi ya kunikosoa, nikipatia ana nafasi ya kunisifia. Maana yake nini? Tumetengeneza udugu kabla hajawa mgeni rasmi. Tengenezeni connection. Tengenezeni connection. Na mimi nawaahidi viongozi, tengenezeni connection. Connection ndio italitambulisha jina lenu na chama chenu na taasisi yenu ndani ya nchi na nje ya nchi.
Mwenezi kwamba sisi ni mtetezi wa mama, tumekuja kwenye eneo hili kwa ajili ya kuhuisha sera nzuri za Chama cha Mapinduzi pamoja na kumtetea rais wake na viongozi wake. Na hili linakuwa hivi, Mheshimiwa Rais ili awe imara, lazima mkawasifu na kuwasaidia mawaziri wake, mkawasaidia wabunge wake, msaidie madiwani wake, msaidie na wenye viti wa serikali za mitaa wa chama chake, na ndio uimara wa Mama Samia unapokuja. Kwa hiyo mwenyekiti, mtakapokwenda nendeni mkajitambulishe hivyo. Lakini la pili, msiende kwenye kata kusaidia kutoa maamuzi, sio kazi yenu. Kama unashiriki vikao vya maamuzi kama kiongozi, endelea, lakini msende kama mtetezi wa mama mkawa sehemu ya maamuzi.
Nyinyi wajibu wenu kama mlivyojipa ni kusherehesha na kuwa chachu ya mambo yanayofanyika ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mnakwenda kuwa wachombezaji na sio wachochezi, au sio? Lakini jengine, msiende kuwachagulia viongozi. Twende vizuri eh? Msiende kuwachagulia viongozi kwa sababu sio jukumu lenu. Miongoni mwenu ambao ni viongozi, nendeni kwenye vikao vya CCM mkachague atakayeletwa na CCM. Amesema msemaji pale, atakayeletwa na CCM ndio wenu. Wajibu wenu utaanzia pale tunapokuwa na mgombea kuhakikisha tunamuongezea bawa la pili Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi Chama cha Mapinduzi, sisi mtetezi wa mama, tunawaambia maneno yao sabuni yanamkosha na kumpamba Mheshimiwa Rais. Tutaendelea kupokea maoni mbalimbali kutoka kwa wadau mbalimbali, vyama mbalimbali, asasi mbalimbali yenye dhamira njema ya kuiendeleza nchi yetu na sio kubomoa. Yale ya maana tutayachukua, yale ya hovyo hovyo hatutawarudishia, tutayapuuza, kwa sababu chama chetu ndio chama kiongozi. Ilani inayotekelezwa ni ya kwetu na irudiwe, isichukuliwe ushauri ni amri, isichukuliwe ushauri ni lazima. Tutaupokea kama una tija, tutaupuuza kama hauna tija, kwa sababu mkataba wetu na wananchi wa Tanzania ni ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na sio kitu chengine. Nirudie, mkataba wetu na Watanzania ni ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Nichukue nafasi hii kuwataka wale wote waliopewa dhamana ya kusimamia ndani ya mkoa wa Dar es Salaam kutimiza wajibu wao sawa sawa, kuhakikisha wanamsaidia Mheshimiwa Rais kwa dhati ya moyo. Ni fedheha, ni aibu, haipendezi, sio vyema mikutano ya wenye viti wa mitaa ya kusikiliza kero zinakuwa ni nyingi kuliko mafanikio. Haipendezi madiwani, wabunge na hata mkuu wa mkoa tunasikiliza kero mpaka usiku badala ya kuzungumza mafanikio. Maana yake kuna mahali watu hawatimizi wajibu wao sawa sawa. Kila mmoja atimize wajibu wake. Lakini tuchukue nafasi hii kuwapongeza wanaofanya wajibu wao sawa sawa, kwa sababu chanda chema huvishwa pete. Pamoja na kumpa kongole Mheshimiwa Rais, tunampongeza kwa dhati ya moyo Makamu wa Rais Daktari Philip Isdor Mpango, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, kwa namna ambavyo wanamsaidia sana Mheshimiwa Rais kutimiza wajibu wake.
Sisi kama mtetezi wa mama tumeamua kusimama na Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu ya matokeo makubwa kwenye maeneo mbalimbali ambayo yametokea kupitia uongozi wa Rais Samia. Rekodi mbalimbali ambazo ameziweka zinatufanya kuzidisha mapenzi juu yake na tuendelee kumuunga mkono. Katika kipindi cha miaka mitatu ya Rais Samia tumeshuhudia rekodi kubwa ikiwekwa kwenye masuala ya ukusanyaji wa kodi. Katika kipindi cha nusu ya mwaka 2023 TRA imeweza kukusanya shilingi trilioni 12.4, kitu ambacho hakijawahi kutokea tangu kuanzishwa kwake mwaka 1995 na ilipoanza kufanya kazi rasmi mwaka 1996. Sekta ya afya, mama amewekeza kweli kweli. Ameleta mabadiliko makubwa sana na ameweka fedha nyingi ili kuhakikisha wananchi wake wanapata matibabu yanayokidhi viwango. Ameenda mbali zaidi kwa kununua ambulance 395 na magari ya chanjo 214. Reli ya SGR aliikuta ipo katika kiwango cha 50%, lakini leo imekamilika. Mama Samia oye!
Ameweka bilioni 286 kwa ajili ya ujenzi wa uwanja pale Arusha, uwanja utakaoingiza idadi ya watu 30,000. Tena sio tu uwanja bali ni uwanja wa viwango vya juu kweli kweli. Tena ni uwanja ambao unajengwa kwa fedha zetu wenyewe, tofauti na uwanja wa Mkapa ambao sisi tulitoa sehemu ya fedha na nyingine zilitoka maeneo mengine. Lakini pia amefanya ukarabati wa uwanja wa Taifa kuwa kwenye ubora wa hali ya juu, angalau sata watu wanaweza wakaenjoy mpira. Lakini mama ameliona hili la watu kuto kuingia kwenye viwanja, lakini sababu ni nyingi katika hili. Mojawapo, watu wanapenda kutazama mpira kwenye matelevision na kuto kwenda uwanjani kwa sababu ya ladha na burudani wanazozikosa kiwanjani kwa maeneo mbalimbali, ikiwemo ule udambu udambu wa Pacome Zouzoua na Aziz Ki, marudio yanakuwa yanakosekana. Ukinong'ona na mwenzako ile ikipita basi inakuwa imepita. Lakini mama katika ukarabati aloufanya amekwenda kuweka skrini kubwa pale kwa Mkapa ambayo hata Aziz Ki akimpiga mtu kidali basi wewe unarudi kwenye skrini unaangalia kama ilikupita na unaenjoy soka. Mheshimiwa mgeni rasmi, huyo ndiyo Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Hivyo sisi kama mtetezi wa mama, kupitia matokeo haya tunayo kila sababu ya kumuunga mkono, na tunaendelea kusema kwamba tutaendelea kuwa na mama. Mama alipo na sisi tupo, tutamuunga mkono na tutahakikisha kama mtetezi wa mama. Na hii pia tulete ombi maalum kwako, tunaomba kupitia Chama cha Mapinduzi mtupe semina na maelekezo ya namna nzuri ambayo tunaweza kukisaidia Chama cha Mapinduzi na kuweza kumsaidia Mheshimiwa Rais kuhakikisha hatutaki tabu. Sisi tunataka mpaka saa 4 asubuhi tuwe tumeshakamilisha ushindi wa Chama cha Mapinduzi, Mama Samia amesharudi madarakani, ili tuendelee na taratibu nyingine.